Darajani.
Bwana Chemchemi ya Maarifa, naomba nikujuze Swaiba, nayo mengi hapa ya kushare na wewe. Nisikilize kwa makini. Walter Summerford. Walter Summerford.
Summerford.
Huyu ndiye binadamu inachukuliwa kutokuwa na bahati kuliko binadamu yoyote duniani. Mwaka 1918 alipigwa na radi na kujeruhiwa vibaya. Lakini alipopona mwaka 1924 akapigwa tena na radi akapona. Sio tuko vizuri?
Tuko vizuri.
18 akapigwa radi akapona. Mwaka 1924 akapigwa radi akapona. Lakini mwaka 1930 akapigwa tena radi akapona. Lakini mwili wake ulipooza na mwaka 1932, miaka miwili tu baadaye, alifariki dunia. Na mwaka 1936, miaka minne baadaye, kaburi lake likapigwa tena radi.
Unaweza ukasema kwamba mwili wake unavutiwa na radi.
Alipigwa radi akiwa hai mara ya kwanza, akatoboa.
Akiwa hai.
Akapigwa radi mara ya pili, akatoboa. Mara ya tatu akapigwa radi akaparalyze upande mmoja. Mwaka 1932 akafariki. 96 kaburi lake likapigwa radi. Akapigwa radi tena. Upo.
Yaani hapo kishaondoka duniani.
Lakini radi pia, ile nyota ya radi unasema ikamfuata.
Mimi bado nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa. Wanawake ni kundi ambalo zamani kwenye jamii ilikuwa linachukuliwa tofauti. Salma, utaungana na mimi katika hiki.
Hujamalizia Miss Pai hapo.
Miss Pai.
Eh.
Ziko
Tutaelewana tu.
Miss Pai,
Ya taratibu tutaelewana tu.
Ziko jamii ambazo bado zilikuwa haziamini kwa wanawake.
Sana.
Yaani hata mwanamke kumpeleka shule ilikuwa ngumu sana, lakini watu wameshatoka kwenye hizo mindset. Sasa hivi wanaamini mwanamke anaweza kuwa kiongozi, mwanamke anaweza kuwa mwalimu, mwanamke anaweza kuwa vyote majukumu mwanamke anabeba.
Na akafanya vizuri kabisa.
Nadhani unaona hata kwenye serikali hii, rais mwanamama, mawaziri,
Mawaziri, kina Dorothy Gwajima, kina Ummy Mwalimu,
mkuu wa jeshi la uhamiaji mwanamama.
mwanamama.
Kwa unaweza kaona hii. Sasa nisikilize. Mwaka 1887 kikundi kimoja cha wanaume huko Marekani kiliongeza jina la mwanamke aliyeitwa Suzana kwenye majina ya wagombea umea kama mzaa hivi. Sio tunaelewana?
Ndio.
Hebu tuweke jina la huyu bwana. Hebu tumweke hapo. Vipi ataenda? Yaani kama mzaa hivi. Mzaa uliokusudiwa kuwadhihaki na kuwadhalilisha wanawake. Lakini baada ya kura kuhesabiwa alishinda kwa zaidi ya 60% ya kura na kuwa mwanamke wa kwanza Marekani kuchaguliwa kuwa meya. Kama mzaa hivi.
Wakafanya kujaribisha.
Mzaa. Kujaribisha.
Afu akatoboa.
Mambo ya ajabu ajabu kama mbuzi. Mbuzi waga angaliage, huyu bi mkubwa huyu dada.
Au ndio maana Sauti Sol pia wakaimba Suzana.
Mimi namaliza na hii leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa. Naomba nikujuze tu mwaka 1970 bunge la Uingereza lilipitisha sheria ambayo ilisema kama mwanamke atamvutia mwanaume kwa urembo, kama mwanamke atamvutia mwanaume kwa urembo wa kutumia vipodozi kama lipstiki na kufanikiwa kuolewa naye, atashitakiwa kwa makosa ya uchawi endapo atagundulika kwamba uzuri wake ulitokana na vipodozi hivyo.
Hebu fanya marejeo hapo. Fanya marejeo twende sawa.
Yaani unakuja
Ningekuwa mimi Marekani kwa hapa, kama nimemvutia mtu ningekuwa siko kwenye hiyo kesi. Sina lipstick.
We leo ulikuwa unanusurika leo.
Leo nilikuwa nanusurika.
Leo ulikuwa unanusurika leo.
ila ni
Darajani.